La kusini mwa bonde la Ufa limeteua kikosi ambacho kitaliwakilisha katika mchujo wa kitaifa kuteua timu ambayo itashiriki mashindano ya dunia ya wasiozidi umri wa miaka 20 kati ya Agosti tarehe 17 na 22 katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Wanariadha kutoka Laikipia, Nakuru, Baringo, Narok, Bomet na wenyeji Kericho walishiriki.
As much as we are organizing the World Championship, a World Under 20, we are part and parcel of that membership of World Athletics. And so we are also going to enter a team from Kenya. As much as the other countries are entering their teams, we are also entering a team from Kenya. And therefore, we must then select a team that is strong enough to win, particularly when they are at home, because we are all going to be at home. And we want to give them the best opportunities to train, the best opportunities to prepare, so that when the rest of the world comes here, we show them that we will win at home.
Wanariadha watakaoshiriki Eldoret City Marathon hiyo kesho mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, hawataruhusiwa kuwa na wanariadha wa kudhibiti mwendo kulingana na shirikisho la riadha hapa nyumbani. Mpango huo utatoa nafasi sawa kwa kila mshiriki na mshindi ataondoka na shilingi milioni 3.5.
It's a Kenyan race, and we don't want the pace setters to assist some few athletes. So every athlete will run on a fair game. And that is what we are saying. We cannot have pace setters on Eldoret City Marathon.
I really hope for the best. I know this is the home of champion, the city of champions, and competition will be very high. I hope for the best because I have been training and I'm prepared for it.
Tusker imeingia robo fainali ya kuwania kombe la FKF la Betway baada ya kuilaza Luanda Villa bao 1-0 uwanjani Ruaraka. Mshambulizi Kinda Henry Meja aliwafungia wagema bao la pekee na la ushindi. Wakati huo huo, Bidco United ilishinda Egerton bao 1-0 uwanjani Thika na kufuzu robo fainali. Bao la Bidco United lilitiwa kimiani na Jacob Onyango. Katika mechi ya mapema iliyokuwa papa hapa Thika, Equity ilishinda Veg Pro mabao 2-1 na kusonga mbele. Kesho mabingwa tetezi Bandari FC watakuwa wageni wa Sigalagala TTI. Ulinzi Stars itamenyana na Nairobi City Stars. Gor Mahia itakabiliana na Mara Sugar. KCB itakutana na Kariobangi Sharks, nayo AFC Leopards itacheza dhidi ya Bungoma Superstars. Rais wa shirikisho la tenisi ya mezani humu nchini Andrew Mdibo ndiye naibu rais wa shirikisho la mchezo huo barani Afrika upande wa ustawishaji. Mdibo alichaguliwa bila kupingwa katika mkutano mkuu wa shirikisho la tenisi ya mezani barani Afrika uliofanyika mtandaoni kwa sababu ya janga la homa ya korona. Wakati huo huo, rais wa shirikisho hilo Khalid El Sali, raia wa Misri, ataendelea kuhudumu, naye alichaguliwa pasi na kupingwa. Zaidi ya wachezaji wa gofu 120 walishiriki raundi ya kwanza ya makala mwaka huu ya mchuano wa Nation Classic uwanjani Eldoret Golf Club, kaunti ya Uasin Gishu. Miongoni mwa wachezaji walioshiriki hii leo ni Francisca Gishoro na Jay Gokabi wa klabu ya Kabete, sawa na Larry Ngala wa NMG.